Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Lakini mimi nataka niseme moja tu kama Sheikh wa wilaya ya Ubungo. Nasema hivi, natamka wazi, wote wanaonisikiliza wasikie na vyombo vinasema kwamba mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Hassan au Mheshimiwa Hassan Bomboko yuko sahihi katika jambo alilolifanya la kufunga madanguro. Sallu ala nabii. Kwa hiyo katika hadhara hii ya Mtume, nikiwa mimi ni kiongozi wa Waislamu katika wilaya hii ya Ubungo, na muunga mkono na ninamshajiisha aendelee na kazi hiyo, kwa sababu ni kazi muhimu sana. Madanguro hayakubaliki na dini yoyote, madanguro hayakubaliki na jamii yoyote. Maneno yaeleweke hivyo. Kwa hiyo mheshimiwa tunamuunga mkono sana na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa nchi hii ya Tanzania aliyetuletea kijana huyu anafanya kazi hii aliyoifanya. Sisi tunamuunga mkono mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwamba yuko sahihi katika kazi aliyoifanya ya kufunga madanguro. Dini ndivyo inavyosema na jamii ndivyo inavyotaka na dini zote ndio zinataka hivyo. Baada ya kuyasema hayo, ningependa kumwachia maiki hii rafiki yangu Sheikh Ramadhani Maneno ili amkaribisha mgeni wetu rasmi Sheikh Zain, lakini kwa sababu muda naona umekwenda sana, nimpe maiki moja kwa moja Sheikh Zain. Baadaye usiku, kwa sababu tuna nafasi, Sheikh Ramadhani atakuja kumkaribisha mgeni ambaye tutakuwa tuko naye. Na niwatangazie pia Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya atakuwepo katika hadhara hii ya leo, na media zitaongezeka, sio hii moja Mtoro TV, zitaongezeka na nyingine. Kwa hiyo tuna send message kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, tunamuunga mkono kabisa kwamba yuko sahihi katika alichokifanya. Tunamuunga mkono, wala asiogope na wala asijali, sisi tuko naye. Sisi Waislamu wa wilaya hii ya Ubungo tuko naye, sisi wanajamii wa wilaya hii ya Ubungo tuko naye. Tunapinga majambo yaliyokuwa yakiendelea katika wilaya yetu ya Ubungo. Wilaya yetu iwe tohara. Sallu ala nabii. Mheshimiwa Sheikh wetu, lakini Sheikh sasa ni wakati wake, muda umekwenda sana, lakini atuhusie aseme neno lolote. Sheikh ni mtaalamu, ajue muda huu dakika hizi atazitumia vipi. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheikh, tunakukaribisha katika hadhara hii ya kwako ili uweze kutuhusia inshallah.